Asubuhi kabisa mapema mimi nimeamka zangu kwenye kijiwe hapa, meza ya magazeti hapa, gazeti la Mwana Sport anasema Pablo avuta kiungo fundi, lakini anasema Dibayo mambo freshi, Boko akuwa kisiki mahakamani, na nyingine anasema ramani ya ubingwa ipo hivi. Yanga yatua na mikwara Dar es Salaam. Eh bwana, mambo vipi bro?
Fresh vipi?
Simama simama kwa hapa tuzungumze kidogo. Nimekusomea gazeti la Mwana Sport hapa. Anasema Pablo avuta kiungo fundi.
Yeah.
Wewe umeelewaje mzee wangu hapa?
Mimi nimemuelewa Pablo kwamba anataka kurekebisha kwenye sekta ya kiungo pale, kuleta kiungo fundi zaidi ya Chama au na wengine.
Lakini nyingine anakuambia ramani ya ubingwa ipo hivi, Yanga yatua na mikwara.
Ni sahihi kwa sababu ana pointi nyingi.
Kwa hiyo wanaweza kama mabingwa kweli hao. Anko, mambo vipi?
Safi kaka, kumekucha kabisa.
Kumekucha kabisa. Umeelewa lipi ili la Mwana Sport ili hapa? Hii hapa nakwambia Pablo avuta kiungo fundi hapo.
Sawa, iko sahihi.
Analazimika kufanya hivyo kwa sababu viungo
Hako sawa,
kama hakuna kitu.
ndio kama
Na harakati za ubingwa unazionaje? Mbio za ubingwa.
haya. Yanga lazima achukue ubingwa.
Yanga lazima achukue ubingwa. Jana mambo vipi?
Safi, niko poa.
Uko poa kabisa? Ulikuwa unapitia gazeti gani hapo?
Hili la Mwananchi,
La Mwananchi. Wewe Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Juzi mmetoa sare hapo na Ruvu Shooting.
Wako vizuri, walijipanga, ndio.
Hauoni kama unaweza ukajikwaa na ubingwa kwa ukosa?
Kwa msimu huu Yanga bingwa, Yanga bingwa,
Kweli? Mbona kama kuna dalili mbaya hizo zinaanza?
hakuna dalili mbaya. Ukiangalia Simba mwenyewe matokeo yaliyopita alipata sare vile vile.
Kwa hiyo kidogo na nyinyi pia kama kuna afueni upande wenu.
Upande afueni ipo.
Okay. Ngoja basi nisome na washikaji hapa. Bwana mzee, hapa naona anakwambia hivi. Pablo avuta. Angalia angalia. Kaka mambo vipi?
Salama vipi?
Geukia kamera kwanza tuzungumze kidogo. Anakwambia Pablo avuta kiungo fundi.
Ni kweli kabisa. Kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Hivi unavyoona viungo wa Simba wale, kuna umuhimu wa kuongeza kiungo kingine?
Pale Simba uwezekano upo.
Yaani kwamba kuna umuhimu huo wa kuongeza kiungo?
Umuhimu kweli upo kwa sababu waliokuwepo pia kwa sasa hivi ni wachezaji ambao walikuwepo tokea muda na hawana tena kitu kipya cha kuongeza.
Kuna Hassan Dilunga pale, kuna Chama, kuna Lali Bwali pale, kuna Sadio Kanouté, kuna yule Mganda yule. Mbona wako wengi pale, kiungo mwingine wa nini?
Ni kweli wengine wa kawaida, sio level za kimataifa.
Sio level za kimataifa.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo Simba wanatakiwa watafute viungo wa level za kimataifa.
Ndio.
Kaka mambo vipi?
Safi bwana, vipi?
Uko poa kabisa.
Niko poa bwana.
Simba kuna umuhimu wa kuongeza kiungo?
Ni kweli kuongeza muhimu sana.
Waliokuwepo hawatoshi.
Kwa sababu Simba kiungo namba 8 hatuna.
Namba 8 Lali Bwali ana Chama.
Namba 8 bado
Haukubaliani na waliokuwepo?
wapo, lakini bado hajafikia kuwa namba 8 ambapo inahitaji mashindano ya kimataifa.
Unawazungumziaje kidogo Yanga Afrika ambao wanakimbiza mbio za ubingwa?
Yanga mbio za ubingwa, Yanga wanahitaji kushinda kama mechi 4 hivi ili wawe mabingwa.
Unaona inawezekana?
Inawezekana kabisa.
Kama ikitokea timu nyingine imemzuia kama ilivyofanya Ruvu Shooting?
Yanga wako serious kabisa, hata kama kitoa sare mechi 2 3 bado Yanga kuwa mabingwa kwa sababu Simba wana mechi ngumu sana.
Kweli. Basi mambo vipi?
Shwari.
Pablo avuta kiungo fundi.
Hii inawezekana ikawa ni magazeti, maanake viongozi wenyewe hawajaongea. Ingawa tunaona kwenye vyombo vya habari kama vile kwenye magazeti, lakini hatuna uhakika kwa sababu hata kwa Yanga tunaona kila siku Yanga mchezaji huyu anakuja Yanga, mchezaji huyu anakuja Yanga, lakini viongozi wenyewe hawaongei. Inakuwa tu labda vyombo vya habari tu wanaandika.
Lakini mpaka ukiona umeletewa habari kama hivi, maana yake hawa wamefanya tafiti zao na wamezipata taarifa, ndio maana wamekuwekea hapa.
Mimi mara nyingi mpaka nione anasaini ndio naamini mchezaji kaja. Naamini mchezaji kaja.
Lakini bila hivyo
Bila hivyo nakuwa bado sijaamini. Hata hizi mimi ni Yanga, lakini hata kwa Yanga anapokuja naandika hivi mara hivi mara hivi, mara nyingi mpaka nimuone wao viongozi wameongea kweli tumefanya maongezi na mchezaji hapa na muda wote tunasaini mpaka umuone na saini, najua kweli mchezaji huyu kasajiliwa na timu yetu. Na ni kuhusu kingine, kuhusu mambo ya kuelekea kwenye hizi mechi za mwisho mwisho. Ingawa juzi tumetoa sare, na ukiangalia na wale jamaa tuliocheza nao kidogo walikuwa kwenye nafasi mbaya kwa sababu na wao wanachungulia kaburi. Na ndio maana mechi ilikuwa ngumu na wale walicheza kwa nguvu zote.
Okay. Ili kuwaharibia au na wao ili wasishuke daraja.
Sio kutuharibia na wao wenyewe ili wasishuke daraja. Ina maana na wao walikuwa wanataka ushindi.
Okay.
Ndio maana nasema oh, kuna goli alifunga pale ilikuwa halali si na nini. Kwa hiyo mambo mengi yanaongewa. Kwa hiyo mechi sasa hivi ni ngumu.
Sio kusema Yanga ubingwa tutapata kiurahisi, lakini tufanye kazi. Hizi mechi zilizobakia tunaziona rahisi. Kama mimi mwenyewe nilikuwa na mechi ya na Ruvu Shooting niliona rahisi. Lakini baadaye kwenye kucheza ndo nikaiona ile mechi ni ngumu. Kwa hiyo kwa kweli ni ligi bado ni ngumu, hasa hizi timu ambazo zinataka kushuka daraja. Hizi Mbeya City, Mbeya Kwanza, nani hawa Mbeya Kwanza na Prison. Hizi mechi ni ngumu kwa Simba na Yanga.
Okay.
Na tuangalie mechi zitakuwa ngumu.
Bwana, ni kutoka hapa kwenye meza magazeti, wadau wakichambua hivyo, wengine wakisema kwamba ligi bado, wengine wakisema Yanga kukosa ubingwa ni kama ndoto, kwani mechi nne tu zinampa ubingwa. Jina langu ni David Felicia na nyuma ya kamera ni Tony akiweka mambo sawa. Nikushukuru na nikutakie wakati mwingine. Kubwa lako ni kusubscribe ili kuhakikisha kwamba unapata habari za kimichezo kila siku na pindi zinapotokea. Nikushukuru na nikutakie asubuhi njema.